Alikuwa mume wa ESMA PLATNUMZ, mfanyabiashara MSIZWA, ambapo ndoa yao haikudumu kwa muda mrefu, haikukaa kwa muda mrefu, haikuchukua round kama wanavyosema Waswahili. Hii ni mara baada ya kutokea kwa sababu ambazo zinasemekana hakuna cheating zilitokea. Hii ni kwa mujibu wa wao wawili wanavyosema kwamba kuna cheating zilitokea, that's why kwamba ndoa yao haikudumu kwa muda mrefu, ingawaje ilikuwa ni ndoa iliyoteka attention kubwa sana, sio tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini mpaka mtaani watu walikuwa na attention kubwa, kwa sababu promo ya ndoa ilianza kwa muda mrefu sana na watu wakiwa wakisubiria siku ya ndoa, na of course harusi ilikuwa ni harusi kubwa sana, DIAMOND PLATNUMZ akionyesha jeuri ya kutoa pesa pamoja na ndugu wa karibu ambao walihudhuria katika hiyo harusi ya ESMA PLATNUMZ, yani ndugu wa karibu wa MSIZWA. Asa jana MSIZWA mwenyewe akiwa mitaa ya Sinza akifungua tawi lake jingine alizungumza mambo mengi sana. Asa miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza na ni vitu ambavyo this time vina trend sana kwenye Instagram ni kuhusiana na kusema kwamba ESMA PLATNUMZ yeye ndo alikuwa wa kwanza kumtongoza MSIZWA, kitu ambacho kimeleta maneno mengi, watu wakisema yeye kumbe ESMA PLATNUMZ ndiye ambaye alimtongoza MSIZWA, lakini sio MSIZWA kumtongoza ESMA PLATNUMZ kama ilivyokuwa kawaida na imezoeleka hivyo kwa asilimia kubwa wanaume huwa wanawatongoza wanawake. So MSIZWA ametujuza kwamba ESMA PLATNUMZ ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kumwambia MSIZWA amuoe na kwa maombi ya kumwambia amstiri apate ndoa.